Ndugu zangu, kwa masikitiko makubwa natangaza kutekwa kwa mdogo wangu Rogers Yohana Ludovic. Huyu ni kijana ambaye alikuwa anajishughulisha na shughuli za M-Pesa pale Dumila. Leo majira ya saa 4 usiku ya hapa nyumbani Tanzania, nimepigiwa simu na mdogo wangu mwingine akinieleza kwamba kaka yake Rogers Yohana Ludovic majira ya saa 7 mchana kuna gari Land Cruiser, namba za gari tunazo, ilipita eneo la dukani kwake ambako anafanyia kazi, na baada ya kupita ile gari akaja jamaa mmoja akawa anajipitisha pale dukani kwake ambako anafanya kazi yule mdogo wangu. Na baada ya muda kidogo ile gari ikarudi ikapaki mlangoni kwake. Watu wa mashuhuda wanasema wale watu waliingia mle ndani kwenye duka na baadaye wakaona mdogo wangu akitoka akichukua benchi ambalo alikuwa ameweka kwa ajili ya wateja kukalia na kuliweka ndani, na baadaye akafunga milango ya ofisi yake na wakamuingiza kwenye gari huku akiwa amemfunga kitambaa. Wale mashuhuda wakampigia ndugu yangu mwingine pale Dumila, akaja wakamwelezea tukio lilivyokuwa. Ameenda ameripoti kituo cha polisi, akawaelezea tukio zima lilivyokuwa. Simu ya mdogo wangu yule ikawa inapigwa na huyu ndugu yangu mwingine, imepigwa sana haipokelewi, pigwa sana haipokelewi. Na baadaye simu ikatuma message kwamba hebu subiri kidogo na nakuja fast up, na kuanzia hapo simu haikupatikana tena. Ni uchungu sana kwa sababu haya mambo sasa Tanzania sasa imekuwa ni too much. Wakati wa Magufuli haya mambo yalifanyika kwa kiasi kikubwa, lakini wakati wa Mama Samia imekuwa ni kama mara 10 au mara 100 ya kile alichokifanya Magufuli. Sasa huyu mama imekuwa ni shida sana. Watu wamekuwa wanapotea, wanauliwa. Wengine wanasema huyu mama anatoa makafara hii nchi itulie. Wengine wanasema anataka kutisha watu. Sasa hiki ambacho siasa ya CCM inakitengeneza ni kitu ambacho hatujawahi kukishuhudia. Historically Watanzania tumekuwa ni watu wa kuishi kwa amani, kuanzia kwenye dini zetu, Wakatoliki, Wakristo, tumekuwa tukishirikiana na Waislamu na dini nyingine, licha ya tofauti hizo kuwepo, kwamba bado watu tulijuana kwa ubinadamu wetu, kwa vyama vyetu. Mimi nimesoma shule na marafiki wana CCM, nimesoma shule na marafiki ambao ni Wakatoliki, ni Warokole, na tukila pamoja, tukifurahi pamoja, tukicheza pamoja. Lakini hiki ambacho CCM inakitafuta cha kuruhusu ndugu zetu kupotezwa, kutekwa, sisi tumekuwa tukiripoti matukio haya, lakini hakuna chochote kinafanyika. Ni mambo mabaya sana nchi inajaribu kutengeneza. Kuna muda utafika wananchi hatutakuja kuripoti polisi. Kuna muda utafika wananchi tutaamua kufanya mambo ambayo hatutakuwa tunakubali yaendelee kufanyika. Hatutaruhusu ndugu zetu waendelee kupotea. Na kuwapoteza ndugu zetu haimaanishi kwamba sauti zitazimwa za kulinda na kutetea haki. Tutasema, tutakemea, Huko nyuma ziko serikali ambazo chini ya CCM zilikuwa zikiingia zinalinda uhai wa watu, na serikali yote duniani ni wajibu wake mkubwa ni kulinda uhai wa raia na mali zake, na hiyo iko kwenye mikataba huko nyuma kwenye mambo ya social contract, kwamba tulikubaliana kwamba serikali tutaichagua, tutailipa kodi, tutachangia michango mbalimbali kwa serikali ili kusanye lile fuko, na lile fuko litusaidie sisi kwa ajili ya ulinzi wetu sisi na mali zetu, uhai wetu, tupate huduma kwa sababu tumezilipia za maji, barabara. Lakini sasa watu wachache wamekuwa wakifurahia matunda ya jasho letu kujinufaisha wenyewe, na pale ambapo sauti zinavyopazwa kwamba kuna mambo yanatokea ambayo sio sawasawa, hawa watu wamekuwa wakitumia mkono wa chuma kunyamazisha sauti hizo. Sasa wameenda mbali, wanachukua hadi wana CCM wenzao. Hiki kitu hakikubariki, na kama ni makafara watu wanatoa ili waendelee kukubalika, wajue kwamba wanatuumiza sisi wenye ndugu. Natoa wito watu wote waliopotea, kama wamefungwa kama wanavyosema baadhi ya maeneo mbalimbali, waachiliwe, kwa sababu ndugu tuna maumivu. Lakini pia natoa onyo kwa uongozi wa Rais Samia kwamba hiki anachokipanda kitaitafuna damu ya kizazi chake. Hatutakubali kwamba wewe umekabidhiwa madaraka halafu watu wanauliwa, watu wanapotewa, hakuna sauti inayokemea, hakuna inayokanya, mahakama ziko kimya, bunge liko kimya, halafu eti tukubali. Hicho hatutakubali. Lakini pia nataka nimkumbushe ndugu Samia kwamba yapo matukio mengi ameyafanya ambayo ni mabaya sana kwa taifa letu. Sasa ili asiendelee kuwachukiza wananchi, aachie watu wale, awaachie kina Soka, awaachie kina Mdude Nyagali, achie yule kijana aliyechoma picha yake, amwachie ndugu Humphrey Polepole, amwachie mdogo wangu Rogers, acha mwachie Tundu Lissu. Hatua tuliofikia sio hatua tena ya kukaa mezani tuzungumze, ni hatua ya wewe kurudi nyumbani kwenu ukampikia mmeo, basi tuachie nchi yetu, ulikofika inatosha. Tuachie nchi yetu, inatosha mama. Umeharibu nchi, umetuvuruga, ule mshikamano tuliokuwa nao kama Watanzania umeuharibu. Watu wanasema eti wewe ni Muislamu. Uislamu unasema kwamba roho moja ikipotea, roho moja ukiua roho moja ni sawa na kuua the entire humanity katika ulimwengu. Sasa hebu fikiria ni roho ngapi ambazo zimeondoka chini ya uongozi wako wewe Samia. Na kusihi sana waachie ndugu zetu. Asante.